Hata watu wameanza kufukua makaburi ni kumhusu star rafiki yako msanii wetu mkubwa ambaye anafanya vizuri hapa nchini kwetu Diamond Platnumz kwenda kwa P-Diddy. Lakini pia imefukua makaburi hata ile interview ambayo Alikiba aliwahi kufanya miaka mingi iliyopita kwamba alinusurika kubakwa Marekani. Ukiangalia pia na haya mambo aliwahi kusema, ukiambatanisha pia na haya ambayo yanamkumba Diamond, masuala ya P-Diddy na nini, labda wewe ambaye umewahi kwenda Marekani na unawajua mastaa wa Marekani, unaweza kutusaidia kidogo hapa, nini ambacho huwa kinatokea mastaa labda mkienda Marekani, na hizi issue kwa nini zinakuja namna hii, na kwa nini na wewe ulisema unatoa iPhone lakini hakuna masharti ya P-Diddy?
Hiyo sijasikia. Alisema. Anyway, nachoweza kusema ni kwamba unajua vitu sasa hivi viko kwenye mambo ya P-Diddy yako kwenye trend.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Na kama mnakumbuka Diamond mwenyewe alifanya interview ndo akasema kwamba nilienda nyumbani kwa P-Diddy na nini.
Mhm.
Lakini sio kwamba kila alienda nyumbani kwa P-Diddy labda amekutana na labda vitendo hivyo ambavyo sasa hivi P-Diddy anakuwa accused.
Mm.
Na mtu anapokuwa accused kuna vitu amekuwa amevifanya na pengine kuna vitu hajavifanya vile vile kulingana na mazingira. Hatujui watu kwenye hiyo kesi waliokuwa behind ni kina nani na wana sababu gani za kumwataki jamaa na kufanya hivyo. Hiyo anajua mwenyewe P-Diddy na Mungu wake. Lakini nachoweza kusema ni kwamba watu wengi wameenda pale kwa sababu hata yasingetokea maneno haya tunayoyazungumza sasa hivi, kwa sababu vimetokea tu vitu kama hivi. Lakini hakuna mtu yote ambaye labda hapa angepata opportunity ya kusema kwamba bwana unatakiwa ukutane na P-Diddy, angesema no. Hiyo namba moja.
Mm.
Lakini namba mbili, sio kila aloenda ameenda kwa Diddy pale amelalamika au kakutana na vitendo kama hivyo. Na ukiangalia tuseme, manake Diddy alikuwa anaandaa party nyingi, sometime anahudhuria, mtu wake wa karibu alikuwa Jay-Z.
Mm.
Kwa hiyo ina maana alikuwa anamfanyia vitu hivyo Jay-Z.
Mm.
Mbona Jay-Z hahusishwi? Kwa hiyo wametenganisha kwamba Jay-Z naye ni tajiri mkubwa kama Diddy, hawezi kumfanyia hivyo. Kwa hiyo hata huyo Diddy kama kweli alikuwa kuna hivyo vitu anavifanya, lakini sidhani pia alikuwa anavifanya ni kwa kila mtu.
Mm.
Mm.
Na pengine alikuwa anafanya na watu ambao labda walikuwa wanapenda kufanyiwa. You understand?
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukweli utakuja utajulikana mpaka ulipofikia. Ila nachojua sasa hivi Bongo imegeuka kama topic kubwa, kwa sababu unajua Bongo kitu kikitrendi watu wana na uhakika ukiangalia, ukiachana na Marekani pengine huko Afrika, Tanzania ndio watu tumeshupalia mambo ya Diddy, umeelewa? Lakini ndio topic imetokea, huwezi kuzuia watu kuacha kuongea.
Okay.
Kwa hiyo na ingekuwa hata wao waloenda wangekuwa labda kuna vitu vibaya vimefanyika, wasingekuja kuongea na kufanya interview labda kuwa proud au kusema bana nilienda nikakutana na Diddy na nini.
Mm.
Lakini pia humo humo kumbuka ndo upepo, watu wanatembelea upepo humo.
Tembea Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine tena kwa sababu ishakuwa topic, na mimi acha nitembee na upepo huo huo. Mwisho wa siku hapa baada ya wiki tu tutasahau.
Mm. Okay.
Umeelewa? Tatuzuka topic nyingine, watu wataendelea na maisha kama kawaida.
Okay.